Kaunti ya Taita Taveta wanatarajiwa kunufaika kupitia mswada unaoshughulikiwa na kamati ya vijana na michezo katika bunge la kaunti hiyo ambayo inaongozwa na Patricia Mwashighadi. Kamati hiyo sasa ikiendelea kupiga msasa mswada huo kabla ya kupeleka bungeni na kwa wananchi pia. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Kamati ya vijana na michezo katika bunge la kaunti ya Taita Taveta ikiongozwa na Patricia Mwashighadi ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo wamepata kupitia mafunzo kuhusiana na shughuli nzima ya mswada wa shughuli za vijana katika kaunti ya Taita Taveta ambapo unanuia kuwanufaisha vijana wa kaunti hii. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao.
Tuko hapa leo kwa sababu ya mkutano ambao unaohamasisha kamati ya vijana na michezo kuhusiana na ile act ambayo inaitwa Youth Service Act ambayo itakuwa inaweza kusaidia vijana wa hii gatuzi la Taita Taveta kuweza kupata kazi, kuweza kupata skills na pia tukaweze kuwa na database ya wale vijana wote ambao ni kati ya miaka 18 hadi 35 ambao wako na vyeti kuanzia darasa la 8 hadi chuo kikuu. Na hasa hasa hii act inakuja kusaidia vijana wale ambao hawana kazi wakaweze kupata hizo skills na pia wakaweze kufunzwa mambo mengi, hasa mambo ya kuwa creative, mambo ya kuweza kujiajiri wao wenyewe binafsi.
We are here for a very important exercise, which I think started in February, where we did have a consultation. And of course, that time the consultation was spearheaded by Mheshimiwa Mwashighadi, where she had talked about the need of having a bill. And this bill, proposed bill, would be one that gets opportunities for youth, and not just opportunities to ready youths. And that's why you can notice this bill is really looking at issues of skills mismatch. And we've had a problem that we can train youth from Taita Taveta on example things that are not happening here. So this bill will be a reality. It will have short courses and trainings on opportunities that are already here, because there's no need of training youth from Taita Taveta and there are no opportunities here, and maybe they need to go to another county.
It's been an enriching experience. We have had good contributions, and the consultant is going to go back and fine-tune the bill, and then it can be put to the public participation and also the committee, the committee of the whole of the assembly. So it's been an enriching experience, and on our behalf as Youth for Tax Justice Network, we are very glad that we've had representatives from the County Assembly and the National Youth Council, because for us the work we do is all about benefiting young people.
Nam ni baadhi ya kauli zao, ambapo sasa kinachosubiriwa ni kutamatika kwa mswada huo kupitishwa na kuwa sheria, kuona jinsi gani vijana watakavyonufaika. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na asante.